This is BMTV online channel.
Tunamtaka Kwio, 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 Kwio. Tunamtaka Kwio, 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 Kwio. Kwa hiyo Kwio. Kwa hiyo Kwio. Tunamtaka Kwio.
Bwana, game imemalizika, mmeshinda goli 2. Luis Miquissone ametupia. Mnazungumziaje game kwanza?
Game ilikuwa nzuri, tamu, burudani, isipokuwa refa tu kidogo alitaka kutuangusha. Lakini hii ndio Simba, si unajua hatushindwi.
Kwa hiyo refa alikuwa anataka kuangusha kwamba hamjafurahia mchezo wa leo.
Mchezo tumefurahia kwa sababu una burudani, sawa. Lakini maamuzi ya refa, kuna baadhi ya matukio hayakuwa sahihi. Umenielewa? Kwa mfano, sawa? Wewe mwenyewe umeona, sawa? Kuna offside fulani ya pili pale ilipigwa, sawa? Lakini haikuwa offside, sawa? Mtu mwingine ameshika ndani ya 18 pale, ndani ya 18, sawa? Imeachwa, umenielewa? Alafu kadi za nini zile, mtu anakuja miguu miwili yote kwa mtoto wa Luis Miquissone, miaka 13. Yule Luis ana miaka 13.
Kwa mechi inayofuata mnacheza na Azam katika dimba la Taifa. Mnawaambiaje Azam?
Ujue kuna kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi ndio maana nasema Simba baba lao Tanzania. Yaani mtaa wa pili mtajuta sana kwani kuto kushangilia Simba. Ila nasema hivi, yoyote anayekuja kucheza na Simba sasa hivi, yani anakula hii. Alafu nyewe wenye kikundi cha kwaya najua sana hata muungane ili mje mchafue Manara, yani hamtoweza. Hamtoweza.
Bwana Haruni, Inspector Haruni, panda babu, panda babu. Inspector, mmeshinda leo goli 2 zote akatupia Miquissone, unazungumziaje game?
Game nzuri. Ukiangalia mpira kwa sisi tunaojua mpira kwa dakika zote 90 tumeweza kuutawala mpira na kikubwa zaidi ilikuwa finishing, lakini tulikuwa tuko wazuri muda wote, lakini mwalimu amefanya sabu nzuri ambayo imetupatia matokeo na tumecheza vizuri na iamini timu yangu. Nimefurahi kwa ushindi wa leo na nawaambiaje, Simba Sports tupige mpira huu.
Mechi inayofuata dhidi ya Azam mwanangu, mnatoka?
Sisi ushindi kila mechi. Sisi ushindi Kila mechi.
Unazungumzia Azam? Unazungumzia Azam? Hivi kwa football ambayo umeiona leo kwa mtaalamu ambaye anajua mpira.
Lakini wenzenu wanatembea juu ya mpira wanasema.
Yule ule uwezo wake wa kutembea kwenye mpira. Namuomba mimi dakika 20 natembea naye kwenye mpira.
Bwana, dakika 90 zimemalizika, Simba ameshinda goli 2. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza mimi naitwa Mansuri maarufu Odumodo Jagwa. Nawaambia hivi, wanamsifia Morrison kuwa anatembea juu ya mpira. Ule mpira ule wa kupenda chenga ni mpira nyumbani Zanzibar, chenga tumewala kutufunga mtufunga. Kwa hiyo sisi tunapa habari ya mjini, Luis Miquissone Messi wa daa. Messi wa daa. Luis Miquissone Messi wa daa.
Na kingine. Na kingine.
Sasa Hivi ule mpira ile chenga tumewala kutufunga mtufunga, chenga tumewala na msifa Morrison.
Na kingine.
Sogea kidogo.
Ule mpira kuwa Luis anatembea nani huyu? Morrison anatembea juu ya mpira. Japo mmefungwa na msifia. Ule mpira nyumbani Zanzibar kutufunga mtufunga, chenga tumewala. Habari ya mjini Messi wa daa, Luis Miquissone.
Kwa tarehe 8 mnawaambia nini sasa Yanga?
Tarehe 8. Washashona sare tarehe 8 waje hapa wacheze wa harusi.
Wamesema mnakufa tatu, wamesema.
Tunakufa tatu. Si maneno yao, wewe umeona hapo. Kapa tatu nani?
Dada shabiki wa Simba unazungumzaje game leo?
Yaani game ya leo kwanza tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu, zetu dua. Alhamdulillah, tarehe 8 waje.
Na nini, lakini tarehe 8 majibu tutawapa hapa.
Wanasema siku hizi mashabiki wa Simba mvai jezi.
Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Nimetoka kazini.
Wameandaa sare, sisi tumeandalia pete.
Kazini, nimekuja Taifa kwa mahaba. Kwanza game ilikuwa muda mbovu, lakini nimekuja. Naipenda Simba na nitakufa na Simba.
Kingine umesikia? Kingine tunaambiaje? Sisi habari za Shishimbi. Shishimbi tumemsikia. Shishimbi tumemsikia, lakini tumwambie tu Shishimbi, Simba hana namba. Tumemsikia vizuri anasema sijui akicheza nani juu yeye acheze chini, lakini sisi tunamwambia tushamuelewa, ila Simba Shishimbi hana namba.
Lakini aliongea kishikaji tu, kishabiki.
Kishikaji, umesikia? Sisi tulikuwa tunaomba kwanza hata TFF wangefanya combine kwamba hizi timu 17, 18, 19 zitengenezwe combination ambayo wachukue Yanga mmoja, nani KMC mmoja, Azam mmoja, watengeneze wachezaji 25. Wao wanashindana na Simba. Ushansoma? Wao wanashindana na Simba.
Kwa hiyo tarehe 8 mnakuja nyinyi.
Tarehe 8 umesikia? Yanga kila siku wenyewe Suluhu anashangilia. Wewe waje tarehe 8 Wakipata Suluhu, mpira ushaisha.
hivi. Bwana, Iko hivi. Manara kaka wa taifa akatuambia
mnyamaze.
Sisi tunasubiri tarehe 8. Hao wana mmoja, sisi tuna 11. Sawa. Kwa hiyo shughuli imeisha.
This is BMTV online channel.